Bombo.
Kimamba.
Hivi ujana upoje? Ujana upoje? Ujana upoje?
Anaitwa Harmonize anakuambia ujana, pisi hizo pisi hizo, nikiziona moyo unadunda tena. Ni ngoma fulani tamu kwelikweli. Ina melody nzuri safi kabisa, lakini pia biti lake zuri, bila kusahau ujumbe unaopatikana kwenye wimbo huo mzuri kabisa. Na Harmonize amekuwa bingwa wa kutengeneza nyimbo kama hizi zenye jumbe. Alishawahi kufanya hivyo huko nyuma kama kwenye Matatizo Sina na nyimbo nyingine nyingi sana za ujumbe ambazo amekwisha wahi kuzitengeneza. So this time around amerudi na huu wimbo unaoitwa Ujana. Kitu kimoja tu ambacho amekosea ni kwamba wimbo huu alishautoa hapo nyuma. Yaani alishautoa hapo kabla na aliuimba maalum kabisa kwa ajili ya klabu ya Yanga. So ameurudia na kuimba wimbo sasa kama wa kwake yeye kama yeye. Melody ile ile, lakini pia beat lile lile, amebadilisha tu maneno na content. Kitu ambacho nadhani kitaufanya wimbo huo wa kawaida. Lakini angekuwa ameanza kutoa wimbo alafu ndo akaja akatoa wimbo ule wa Yanga, hata kama biti ni lile lile, lakini nadhani wimbo kidogo watu wangeuzingatia. Na imani kabisa watu hawatauzingatia sana kwa sababu biti wamekwisha lisikia sehemu nyingine, lakini pia wimbo wamekwisha usikia sehemu nyingine. Na huenda ukute alianza kutengeneza hii alafu Yanga baada ya kumpa tenda akaamua kutumia biti lile lile ambalo ametengenezea wimbo huu na melody ile ile akatengeneza wimbo wa Yanga na wana Yanga wakaupokea vizuri. So this time around ameamua kuachia hii. Huenda iko hivyo, huenda hii ndo ya kwanza kutengenezwa ikafuata ya Yanga, lakini mistake aliyoifanya ni kuanza kuachia ya Yanga alafu afuate hii. So hilo ndo kosa kubwa ambalo amelifanya. Lakini by the way, ukiachilia mbali hilo, ngoma ni kali sana, uandishi mzuri, content inayopatikana ndani ya wimbo huo iko bie na inawahusu vijana. As you know, vijana asilimia kubwa ndo wanasikiliza mziki wa aina hii, so amegusa engo muhimu kabisa. Maoni yako ni yapi kama umebahatika kusikiliza wimbo huo wa Ujana wa kwake Harmonize? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.